Ruto is our primary and main problem is where Kenyans were in 2002, where we had the Moi must go movement, and now we have the Ruto must go movement. Now, they got, yes, Moi alitoka, but what changed? Nothing changed. Corruption iliendelea, extrajudicial killings zikaendelea, kulikuwa tu na changes kidogo, superficial changes, but the structure remained the same. Now, tutaingia the same box where tuseme, oh, our objective ni tutoe Ruto without any structural and institutional overhaul, and we are back to square one, because nimekuambia hii system iko captured from outside the country, which is why because there are still very many radical people who are saying, oh, tuendelee to occupy State House. There are still very many radical people who are of that school of thought. Nikawambia hapana, because hii kitu iko controlled na wazungu, na wazungu ndio wana control military yetu. Our military ukiwaona hapo, hawana say in orders zinatokanga kwa wazungu. So ukiangalia every country where they have sought to liberate themselves from a dictator, a Western backed dictator, that country has never seen peace. And I'll give you an example. Ukiangalia Somalia, what all they wanted to do was to remove a dictator called Siad Barre. Amani haijawahi rudi hiyo nchi. Enda Congo, all they wanted to do was to remove Mobutu Sese Seko. Hivyo tu ndio walikuwa wanataka kumtoa, but because he was a Western puppet, amani haijawahi rudi hiyo nchi. The same with Rwanda and Burundi. That's all they wanted, political change. Haya, ingia Sudan. All they wanted to do was to remove Omar El Bashir. Hawajawahi ona amani hiyo nchi. Let's go to Libya. All they ever wanted was to remove Muammar Gaddafi. You understand? Hawajawahi ona huko sasa imekuwa divided more than ever. So you have to be very careful with the model and how we are approaching this change. Otherwise tutakuwa kama our parents who walisema Moi must go, wakavote vizuri sana, wakapata numbers vizuri sana, lakini Kibaki aliingia hapo akaingizwa tu box. It was business as usual. So unfortunately, anyone who wants to vie right now, hata saa hii wewe unataka kusimama sijui women rep, sijui unataka kusimama kiti gani, it is so difficult and you're going to encounter, because mimi nimesimama before, you're going to encounter zile problems zinaekeangwa, zile zinaitwa aje, stumbling blocks zinakuwa erected because the system iko so tight that paka the lowest MCA wanataka kujua ni nani. Sasa that's why they are wana fund sahi all the political formations. Unaona mtu kama Caleb Amisi suddenly ako na pesa ya kufanya a grand launch yenye imecost pesa mingi sana, and he's just a mere MP. Ametoa wapi suddenly hii pesa to be called a party leader? What has he done? Is he a businessman? Unajua zamani wakati tulikuwa tunasikia mtu ni party leader, tunasikia John Harun Mwau, unasikia huyo alikuwa mwizi, sijui aliiba pesa wapi ama nini. Caleb Amisi amefika wapi ati? Is because this money is coming from somewhere and they want to control. Now, I want you people to understand that this sudden, ukiona kama, because me I tried, nilikuwa nimevie 2022, nilikuwa nimejaribu, I was desperate. But siku hizo hakukuwa na social media ati tunaweza ongea saa hii vile tunaweza ongea kwa hii platform. I was trying desperately to get into Citizen. Now mimi nikiangalia vile Sifuna every other week ako Citizen, I'm like, ah, this is a red flag, because nilikuwa nimeunderstand the architecture of media and capture and state capture and all of that. So anyone mwenye naona anafuata a certain line, when I started calling out Morara, nilikuwa naona, ai, huyu ameingia Citizen breakfast every morning wakiwa na Kasmuel. And true to it, there is nobody mwenye nishai call out mwenye ikakuwa ati nilikuwa naonea, ati ilikuwa tu madharau ama chuki ama wivu. Naangalianga tu pattern, naona haya, huyu mtu ameanza kuingia Citizen TV, na hiyo Citizen kuingia ni ngumu. Wewe hebu jaribu siku moja, wewe ujaribu kuingia hiyo Citizen, uniambie kama utapewa hata slot. Hiyo pale inakuwaga controlled na NIS. So when I call somebody NIS is because niko na experience.
Mimi 2022 venye nilisimama, nilijaribu nikakatazwa na IEBC. Nilikuwa najaribu kupush my complaints, my grievances through Nation, through what, through Citizen, wapi? Kwa sababu hizo zote gatekeeping iko pale, iko coordinated na NIS. Sasa nikiona ati wewe umeenda hapo mara mbili tatu, nimeona mumeenda akina Alionya, eti wameenda hii forum za akina Jeff Koinange hapo, mumeenda mara mbili, najua immediately hii access, this access is not automatic, hii iko granted na NIS. So those are the markers that I use to come to the conclusion that somebody is NIS. Hiyo ndio maana sasa nikiona kama Noela, nikuone sasa kesho nikuone na Sonko, what do you expect me to say? Sonko ni yeye NIS ule sasa kasia ule mbaya sana, kwa sababu huyo mtu ile ukora alifanya akiwa governor na hajawahi shikwa. Mbona hajawahi shikwa? Mimi nashikwa because of four tweets. Let me tell you, just four tweets. I had 11 policemen wamevunja mlango yangu, ni kama mimi ni mwizi. Sonko ile maukora yote anafanyanga na hajawahi shikwa. Why? Is because they are offered political protection. Because then wanamuingiza box, wanamucontrol. Because NIS, don't forget, they want the worst of the worst to be in positions, kwa sababu mzungu hataki tuomoke. Mzungu amefanya calculations akaona hii nchi ikiachiliwa tu hivyo hata tutawa overtake. You understand? Mzungu ameshapiga hiyo hesabu. So what do they do? They control the systems that are going to produce the next generation of politicians. Na ndio hiyo box taki muingie, kwa sababu hiyo box watu ndio wanajiingizanga. Mkoloni anatengeneza tu the infrastructure, anatengeneza tu the environment. Wewe unaenda kama umeingia box, unajipata unasema tu Sifuna, unajipata no, huwezi ingia box ovyo ovyo, ni lazima tujiulize maswali, tujiulize hey, yes, yes.
But then Gaitho, Gaitho, overhaul inakaaje? According to what does an overhaul, a complete overhaul looks like? Na in a political approach, because tunasema sahii tunachagua watu through politics. Huu unaweza taka systems ziorganize aje na tufanyie total overhaul? Let's say tuweke hata hii ya Sifuna haiko proper. Now we want to do something proper. What does an overhaul looks like?
An overhaul looks like there is no single political formation yenye itakuwa na tuseme ideological, tuseme kama vile unakumbuka kuna wakati ODM ndio ilikuwa kusema, ndio ulikuwa unajulikana. Staki tukue in that state again where tuko na kingpins, tribal kingpins, tuko na tribal formations. Sitaki hiyo, so that anyone has an equal chance and equal footing, kwa sababu wewe unajua ili uelectiwe as an ODM politician ulikuwa unajua ni lazima unapea nani pesa. Kulikuwa na pesa ya SG, kulikuwa na pesa ya Aida, kulikuwa na pesa ya nani, it depended on ile route wewe unachukua, na hiyo cartels ndio zinakuja zina affect our politics now at a national level, kwa sababu if you bribed your way to get a nomination certificate, then automatically ukiingia kukuwa MP utakuwa unachukua hongo ili urudishe hiyo pesa yenye ulitumia, number one, and number two, you'll be voting for bills that are hurting Kenyans. So I want any independent, any small parties, any small players to have an equal footing. Now that is institutional and structural reform on a political level, because first we get the right people in office and then we undo everything wrong that has been done in the past.